Maisha tunayoishi lazima uwe na rafiki yako mmoja ambaye mmeshibana sana, au kwa kawaida tunapenda kuwaita washikaji.
Kama mimi na mwambangu mmoja anaitwa Thomas Cosmas, mwenyekiti wa idara ya vijana.
Ehe. Sasa huyo mshikaji wako kuna wakati mnataniana, mnafanya vitu vingi, lakini mshikaji wako mnaweza mkakosana, lakini mtarudiana tu.
Yeah, kabisa, yeah. Sana. Sana. Na huwa sijui hatujai kuombana msamaha.
Eh. Eh.
Yaani tunakosana lakini sijui huwa inakuwaje. Nasikia tu bro kwa wapi hivyo, yani imeisha.
Imeisha hiyo, maisha yanaendelea.
Yeah, kabisa kabisa.
Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa na mshikaji wake ambaye wameshibana sana sana. Huyo jamaa alikuwa anakaribia kufunga ndoa.
Au tuchukulie mfano mimi na Sam.
Tuchukulie wewe na Sam. Sam amekaribia kufunga ndoa. Sasa wewe, nisikuchukue wewe. Sijui nimchukue mtu wariri. Anyway, ngoja nikuchukue wewe.
Nichukue mimi kwa sababu mimi na Sam tumeshibana na tunaheshimiana sana.
Ngoja nikuchukue wewe. Ngoja nikuchukue wewe. Sawa. Huu utakuwa ni mfano mzuri sana.
Utasikia tukisema kwa sababu sisi tunaheshimiana na mpaka tuna mpango wa kuwa na nani?
Sawa. Sawa. Sasa Sam akawa amekaribia kufunga ndoa.
Kufunga ndoa.
Akakufuata. Akakwambia, baba mwenye nyumba unajua ni mshikaji wangu sana.
Ndio.
Alafu wewe umebobea kwenye masuala ya kupiga picha. Ndo fani yako uliosomea. Sasa mimi nataka kwenye hilo eneo usimame wewe.
Mimi nisimame kupiga picha kwenye harusi ya Sam.
Usimame kupiga picha, yani usimame kama wewe kwenye harusi na usiache tukio hata moja.
Lolote.
Kila kitu chukua, kuanzia kanisani mpaka ukumbini.
Kwa hata kama ni kishikizo cha kwenye mkoti kikitoka nimpige hivyo hivyo.
Chukua. Chukua. Bibi harusi akiteleza kidondoka, chukua.
Au kwa mfano kwa bahati mbaya tu bibi harusi hapo kaona meseji kwenye simu ya Sam kwamba jamani, kwa umeamua kutuacha.
Chukua. Chukua.
Afu sio bibi harusi sura inabadilika. Kwa nini nichukue na ile?
Chukua. Kasema usiache tukio hata moja.
Tukio lolote.
Ukasema saa mshikaji wangu mimi wala sina, mimi na wewe tena. Mimi na wewe tena.
Mwamba. Tena na tunavyoheshimiana utasikia nitamwambiaje?
Wala haina shida. Eh.
Baba Askofu, mimi na wewe tena.
Limeisha hilo.
Limeisha hilo mtumishi. Hatuna shida kabisa.
Basi ikafika siku ya harusi. Mshikaji sasa wewe.
Sam.
Wewe sasa mpige picha yeye.
Mimi
Ukaanza kupiga picha. Piga picha, piga picha, piga picha, piga picha. Kila tukio kaka. Kila tukio kaka. Namvalisha pete hii, namvalisha pete hii.
Toka natoka nyumbani kaenda saruni naye.
Kila kitu. Hakuna kutenganisha, hakuna hivyo kila kitu umechukua.
Walichokitenganisha Mungu binadamu asikii.
Mpaka bi harusi anapiga magoti pale, kila kitu umechukua.
Acha we.
Basi ibada imeisha pale, ndio imeshafungwa sasa.
Tumeenda location.
Location, umepiga picha zote.
Nimepiga picha zote.
Kaisha hiyo.
Wamerudi pia saruni, mama amejiremba remba upya kwa ajili ya ukumbini.
Umechukua picha zote. Umechukua picha zote. Umefika ukumbini, matukio yanaendelea pale, zawadi sijui nini, kila kitu. Umechukua picha. Umechukua picha, kila kitu.
Kila kitu. Zote, matukio yote.
Kumbuka hujala. Haujala.
Paka na picha za wanafiki wa Sam ninazo.
Haujala. Toka asubuhi.
Sio tu kula sijakaa.
Hata kunywa maji hujanywa.
Sijanywa.
Toka asubuhi.
Mimi na kamera mwanzo mwisho.
Wewe ni kwacha, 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 kwacha.
Na hakikisha matukio ya mshikaji wangu swaiba wangu ba askofu yote ninayo.
Kila kitu. Na sio unayo tu, yatoke vizuri. Ufundi wako wote umeutumia hapo. Sasa baadaye ikafika muda wa kula. Watu wameshakula, wewe ndo bado hujala. Na kama kawaida, mpiga picha anakulaga wa mwisho.
Maanake ndo tukio la mwisho, eh. Sawa sawa.
Ukasema, sasa hivi matukio muhimu yote nimeshayachukua.
Acha na mimi nijipoze kidogo.
Ngoja nile kidogo.
Nipate nguvu.
Ehe, nipate nguvu alafu nimalizie kwa matukio yaliyobakia. Ukachukua sahani yako, ukaanza kula. Sasa ametoka kule mbele alipokaa, kamwacha mke wake bi harusi, anakufuata.
Kamwacha mke wake. Bibi harusi.
Oya.
Yaani honeymoon, muda wa honeymoon unakaribia, ananyanyuka kunifuata mimi.
Ananyanyuka. Oya, unafanya nini?
Nakula.
Nakula. Nimekwambia nini? Tena kupiga begani. Nimekwambia nini?
Kabasi nimekwambia nini?
Nimekwambia nini? Kapige picha.
Nipige picha matukio yote.
Unajua kabadilika kama mbogo. Kapige picha. Umekuja kula hapa. Kapige picha. Kama jamani mshikaji wangu.
Yaani nimekuja kupiga picha na kula ndio.
Mshikaji wangu, acha basi nile angalau kidogo.
Toka asubuhi sijapata chochote, hata maji sijanywa.
Toka asubuhi sijala. Nimekwambia kapige picha. Akamwambia jamani, ikabidi ukasirike sasa. Akabwana kama ni picha nitafuta sasa, usinisumbue.
Yaani kwamba nimepiga picha muda wote, matukio yote ya muhimu ninayo.
Hataki ule.
Afu kula tu shida afu.
Akamwambia vipi, futa, ila hakuna kula. Wewe sasa unamtishia. Nafuta. Akamwambia futa, ila hakuna kula. Kama ni kufuta futa.
Kula nisile.
Ni mshikaji wako mmeshibana. Utafanyaje? Je, utafuta picha au utakula? Au utaacha kula utaendelea kupiga picha? Utafanyaje?
Kwetu Nyakaboja huwa tuna msemo wetu tunasema this is it. Hii ndio yenyewe.
Utakula, utafuta au utaendelea kupiga picha.
Yaani mwamba tunaheshimiana sana. Yaani nimefanya kazi yake yote kwa weledi mkubwa.
Mnaheshimiana, rafiki yako.